Na mimi nataka tukiwa kwa bunge popote ambao tunazungumza, tuzungumze kwa lugha ambayo inaofaa, hata kama watu wa siasa, hata kama ni mtu ya MDG, mtu ya UDA, tukiongea tunaongea kwa njia ambayo inayofaa. We must bring political hygiene in our politics. And also the president, you are coming here because we are not politically weaponizing development. You are going to every part of Kenya, not weaponizing development. Sasa mimi siwezi kukubali ya kwamba kwa Kenya hapa lazima uwe kwa serikali ndio utapata maendeleo. Hiyo ukisema hivyo hujui vile katiba inasema. Katiba inataka rais afike kila mahali na alete maendeleo. Hiyo siasa duni hatutaki, ya kwamba unadanganywa ya kwamba ukiwa kwa serikali ndio utapata maendeleo. Hiyo ni bure kabisa, ni uongo. Naomba sasa rais kule Sondu, naomba, unajua mimi nilikaa kule Sondu, naomba ya kwamba hali ya utulivu imeanza huko, tupeleke askari ya kutosha, hata wale ambao pengine hawana kazi ya kutosha wapeleke kule, walete amani, kwa sababu watu wamekufa kule, si Wajaluo peke yake, ni hata Wakalenjin wamekufa. Tunataka tuwe kwa hali nzuri, hali ya amani. Wangapi wamekubali?